Taarifa nyeti za kuhusiana na Haji Manara na Simba zimekuwa kama gumzo mitandaoni, lakini pia zikitajwa sana na mashabiki. Nikukaribishe tena wewe mdau wa soka kwenye chaneli yetu hii pendwa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama mbili za kengele ukishagusa hiyo alama ya subscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote za kimichezo zile zinazo trend na zinazozidi kujiri kila siku. Sisi tunakusogezea wewe mshabiki kwa sababu wewe ni big up yetu kubwa sana na unatufanya sisi tuweze kukusogezea zile update kwa kuwa nasi na kujiunga na familia yetu. Sasa habari hii kumhusu Manara kuweza kwenda Simba imezidi kuwa ya moto. Mwanzoni ilipoanza kuvumishwa, watu waliichukulia poa na urahisi sana na wakaiona ni habari ndogo ndogo ambayo haina kusumbua wala shida sana, lakini kwa awamu hii imeonekana kwamba kuna ukweli ndani yake, kwa sababu mashabiki wa Simba nao mwanzo walikuwa wakigoma, lakini baadhi yao wameonekana kuwa na influence power, lakini pia na hamasa kubwa ya kumtaka na kumsubiri kwa nguvu pamoja na hamu kubwa sana aliyekuwa msemaji wa kipindi hiko katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Wasemaji kuweza kupishana na kuhama kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine halikuwa ni swala la muda huu tu ama za masiku ya hivi sasa, lakini hata back in the days, masiku ya huko nyuma tayari mambo haya yalishatokeaga. Hivyo hata kwa Manara sio jambo kubwa labda la kustaajabisha, kwa sababu hata yeye mwenyewe mwanzoni alikuwa akihudumu kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini kutokana na sababu za hapa na pale aliweza kushifti na kuondoka pale Yanga na Simba nikimaanisha kumradhi, na kwenda Yanga Sports Club. Lakini wengi nao pia wamekuwa wakinadi vibaya, wengine wakisema kwamba ni haki yake tu Manara kuweza kurejea klabuni Msimbazi, kwa sababu kule klabu ya Young Africans mambo yashakuwa mengi, nafasi zimekuwa hazitoshi, hivyo sio mbaya yeye kuweza kurudi klabuni Simba, na itakuwa ni vizuri, kwani ni kipindi kizuri ambacho kina hamasa nzuri ya kimichezo. Klabu zote mbili zimesajili wachezaji tofauti tofauti, hivyo ni itakuwa ni changamoto nzuri, ni kama kuongeza chachu ya maendeleo katika soka la hapa nyumbani.